Katika pitapita zangu za kitaa fulani vicha Ilala Sharif Shamba karibia na maeneo ya Basata, nimekuta bonge moja la bango limeandikwa Clemo Designer. Nikaona sio kesi, ngoja niingie ndani nijue kuna nini, kwa sababu waga nasikia story kitaa kwamba ukiingia humo ndani unapendeza, una shine, unakuwa smart, na hata kama pia ni mdogo unaweza ukaitwa baba. So baada ya kuingia nimekutana na bonge moja la star celebrity, vyovyote unavyotaka kumuita wewe, askari, kamanda, jeshi, Pierre Gumbo. Nikaona hapana bwana, sio kesi, lazima nizingatie DM zenu ambazo unanitumia Instagram, Pierre, Pierre, Pierre. Nikasema sasa leo nimemfanikisha. Brother, vipi?
Yeah, fresh kabisa.
Kama kaa
Yaani hatari fire.
vibe kidogo.
Ehe, ejame, mambo ni Clemo Designer. Ni moto balaa.
Bwana, huyu hapa bwana ni Pierre. Pierre watu wengi wamekuwa wakimchukulia in negative, lakini hayuko hivyo. Hata ukimsikiliza maongezi yake kwenye interview tofauti tofauti anapozungumza, ni mtu mmoja ambaye ni smart, creativity sana. Bro, unampenda sana Mungu inavyoonekana.
Kwa sababu yeye ndio wa kwanza. Yeye ndio wa kwanza, unatakiwa ndio umpende kwa sababu yeye ndio anatupa pumzi. Pasipo yeye sisi hatuwezi. Sasa kwa nini usimpende? Kama yeye anakupenda kwa nini usimpende?
Kama Mungu anakupenda, kwa nini usimpende? Unachukuliaje kauli ya maraia kitani ambao wanakuona wewe kama mlevi fulani hivi usiyejua maybe maadili kidogo ya Mwenyezi Mungu, wakati wewe ndiyo mtendaji mkuu na mshukuruji mkuu wa Mwenyezi Mungu?
Kwanza wanasema mimi mlevi, mimi wa kwanza hata sichukii, ndo kwanza mimi nafurahi kwa sababu wameongea wao binadamu. Hajaongea Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mlevi. Kwa hiyo Mungu yeye mwenyewe ndo anajua mimi mlevi au sio mlevi. It's okay.
Ni kitu gani ambacho unakipenda sana kwenye maisha yako bro?
Mimi napenda sana kufurahi, napenda sana kusoma soma vitabu na nini, ni hivyo.
Mpaka sasa hivi labda pengine ushasoma vitabu vingapi?
Vingi sana, na wakati mwingine napenda sana nikae sehemu ya kupumzika nile gambe na nini. Yaani ndio style yangu, yani ni hivyo yani.
Ukiachana gambe, kitu ambacho kimekuweka kwenye mainstream. Ngoja nirudi nyuma kidogo. Before kuwa maarufu, before watu kukufahamu bwana Pierre, hivi kuna siku hata moja ulikuwa unadhani itafika ukitembea au ukipita barabarani uwe gumzo, kila mtu atake kukuona, kila mtu atake kupiga picha na wewe?
Hiyo yote mimi sikutegemea kama itakuwa hivyo, kwa sababu kila napopita sehemu yani napata raha, maana usiseme ni shida, ni raha ile, kwa sababu kila mtu anakuja Pierre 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 anataka kupiga picha, ile ni raha, sio shida. Kwa hiyo ni furaha kwangu.
Ni mtu gani akija akikushobokea Pierre? Nizungumze kwa kauli hiyo, ni mtu gani akija akikufesi, yani Kiswahili cha mtaani wanasema kukushobokea, unaweza ukamkataa hata picha usipige naye?
Kwangu mimi nasema kwamba kitu kimoja, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ujue katuumba sisi binadamu kwamba wote ni sawa. Kwa hivyo usipende kumchukia binadamu aina yoyote yule. Kwa hiyo wote ni kitu kimoja na tupendane, na Mungu anapenda, tunatakiwa tuwe tuna upendo. Na ndio maana hata Clemo Designer anashona kila design ya binadamu yoyote yule. Yaani ni hivyo.
Bro, ni mmoja kati ya mtu ambaye unapenda sana muziki. Watu maraia kitani wanakaa wanajifikiria, mzee wangu haya mambo anasikiliza saa ngapi hizi nyimbo? Kwa sababu ana kazi nyingi za kitaifa. Tunakuona kwenye timu ya Taifa Stars, wewe ni mmoja kati ya mhamasishaji ukiwaacha kina Haji Manara. Achana hivyo, mafestival kibao, wewe ni mmoja kati ya watu ambao unatumika kufanya matangazo yao. Hiyo ni blessing kubwa sana bro. Unajua muda wa kukaa na kusikiliza nyimbo na kuanza hadi unaielewa nyimbo unakuwaga ni muda gani kwako?
Inategemea na muda wenyewe. Wakati mwingine inaweza kuwa asubuhi. Ya, ni hivyo, muda mwingi labda ni asubuhi hapo.
Muda mwingi ni asubuhi. Nadhani utakuwa umeisikiliza ngoma ya Roma, Stamina na Neo Mitego.
Ya, nimeona nasikiza sana Omitego.
Na Neo Mitego. Ni mstari gani ambao umekuvutia kwenye ile ngoma ya Kijiwe Nongwa kina Rostam, ya Rostam na Neo Mitego?
Hiyo kusema kweli mimi sijasikia, nadhani niko katika gambe hiyo, kwa hiyo mimi siweza kusikia.
Hakuna hata kimstari kidogo labda pengine ulikisikia ukasema hichi ni moto balaa?
Hapana, hiyo sijaisikia kabisa, yani sijasikia. Siwezi kusema uongo bwana.
Lakini kinachoendelea mitandaoni kuhusiana na Rostam na Shilole chenye nadhani utakuwa umepata ukisikia, kwa sababu wewe ni mtu wa social media.
Na huwa nasikia.
Wewe mtazamo wako ni nini kwa vijana wale Rostam? Unahisi labda wamepatia kumchana Shilole kwenye nyimbo yao na kuachana watu wengine?
Mimi siwezi kusema kwamba wamekosea au wamepatia, kwa sababu wao ndio waliamua kutamka hivyo, ni wao wao kama wao, na mimi kama mimi Pierre Konkify number 1 East Africa Comedy ndabaki kuwa kama mimi. Kwa hiyo wao kama wao wameamua kuongea hivyo ni wao, sio mimi.
Hapo hapo kuna maraia kitani bwana, au makomedian kitani wanasema Pierre sio comedian mkali, Pierre sio comedian mkali. Sasa leo kupitia Jumo Online TV bwana amesema yeye ni comedian the best one East Africa. Tunawaambia nini?
Yeah, ni hivyo kama ni hivyo nilivyoongea. Yeah, Pierre number 1 East Africa Comedy. Ha! Atabaki kuwa juu. Premo designer. Ati nini? We, achia kabisa hiyo.
Utofauti wako ni nini kati ya wewe na makomedian wengine?
Utofauti upo, kila mtu na power yake, kipawa chake. Yeah, ni
Kila mtu na jinsi Mwenyezi Mungu alivyomuumba. So hili swali nimeamua tu bora nilifikishe kwa sababu nimeulizwa sana, nimetumiwa sana DM yangu. Watu wanasemaje? Hivi ikitokea Pierre anapewa Irene Uwoya huku anapewa Gambe, atachukua nini?
mimi hapo mimi ndachukua gambe tu bwana. Kabisa.
Kwa nini uchukue Gambe?
Ndio nakueleza. Kwa sababu mimi hajanitoa yeye, gambe ndio limenitoa. Sasa kwa nini nimchukue Irene Uwoya?
Kwa hiyo tunachukua kitu kilichotutoa, si ndio?
Yeah. Kwa hiyo hayo mambo mengine ni maamuzi tu mwenyewe, nimchukue yeye au nimchukue Jackie. Yeah, ni mimi. Unanifurahisha sana. Yeah.
Nowadays bwana, this time around kumekuwa na watoto wengi sana Pierre bwana. Umekuwa ni mtu mwenye watoto wengi bwana. Yaani watoto wengi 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 wengi. Kila mtu anakuja anasema bwana mimi mtoto wa Pierre. Kila mtu akija bwana mimi mtoto wa Pierre. Wewe hicho kitu kwako kinakuletea ugumu gani katika maisha yako?
Mimi bwana kiniletea ugumu wowote, kwa sababu wanaonifahamu na wanaonijua wanaelewa kabisa kwamba Pierre iko vipi. Sasa hayo mambo sio ya watoto na nini. Mimi sisema okay, njooni na mama yenu na mama zenu, tutapima.
DNA.
Tutapima, hamna shida. Sijaona mpaka leo bado kutaja hivyo.
Brother, ni watu gani watano ambao nikikupa nafasi ya kuwashukuru kwa yale waliokufanyia katika maisha yako? Ni watu aina gani au ni wakina nani?
Yaani kwanza kabisa namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Yeye ndo wa kwanza namshukuru kwa hilo. Kwa sababu kwanza tena nilipovunjika mguu, yeye ndo kaweza kuniponya, kaweka mkono wake nimeweza kuponya. Lakini pia kupitia kwa binadamu ambaye anaitwa Lilian, Lili, yeye ndo aliweza kuniponya akiwa tukiwa hospitalini, ameweza kunihudumia mpaka sasa hivi natembea. Sikutegemea kama naweza kutembea, maana mguu ulivunjika kabisa ngenje. Watu wakaanza kusema sasa Pierre ndo ameisha, mwisho wa siku sasa atakuwa anatembea na kibaskeli, matokeo yake sitembee na kibaskeli, matokeo yake sasa hivi niko juu ya majukwaa na yani kama kawaida kama we
Wa kwanza Mungu, wa pili Lili, wa tatu.
hakuna watatu, hakuna watatu.
Hakuna watatu. Okay, of course bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Ulikuwa unaangalia Jumo Online TV. So ili kupata video zetu na kila kitu ambacho tunapandisha kupitia account yetu ya YouTube channel, subscribe Jumo Online TV, lakini pia kusaidia kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma.